Iliyofanyika ya ujenzi na ukamilishaji wa madarasa haya pamoja na ofisi ya mwalimu. Naona katika hii shule ya msingi ya Mbezi Ndumbwi kuna madarasa yanapendeza sana. Kwa hiyo nipongeze kwa kazi nzuri iliyofanyika usimamizi mpaka madarasa haya yamekamilika. Kwa jumla shilingi milioni 84 zimetumika, ambazo milioni 50 zimetoka serikali kuu na milioni 34 kutokana na mapato ya ndani ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Lakini ni kweli kwamba shule hii madarasa utaona hata mabati yamepata kutu sana ya majengo ya zamani. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kuikarabati ili shule hii iendelee kuwa, tuendelee kuwa na mazingira mazuri ya wanafunzi kusomea. Lakini pia tumesikia changamoto hiyo ya vyoo, shule na wanafunzi wengi, lakini vyoo ni vichache. Ni lazima jitihada zifanyike kutafuta fedha kutoka vyanzo mbalimbali kuhakikisha kwamba tunajenga matundu ya vyoo ya kutosha katika shule hii. Kwa kuanzia ofisi ya Rais TAMISEMI, kwa kusema serikali kuu kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI imeshatenga tayari shilingi milioni 50 kwa ajili ya kuendelea na ukarabati wa shule hii ya msingi ya Mbezi Ndumbwi, ikiwa ni pamoja pia na kujenga matundu ya vyoo. Kwa hiyo nitaomba pia halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, sio kuomba na agiza kupitia mapato ya ndani pia kuongezea fedha ili tuweze kujenga matundu ya vyoo ya kutosha, lakini pia na kuweza ukarabati madarasa haya ambayo yamechakaa sana. Kwa hiyo shilingi milioni 50 tutaanza utaratibu wa kuhakikisha kwamba tunazihamisha kuja hapa katika shule ya msingi ya Mbezi Ndumbwi wiki ijayo. Lakini na mkurugenzi, nitapenda utamke ni kiasi gani utaongezea katika hizo shilingi ya milioni 50 ili tuweze kukarabati shule na pamoja na kutoa na kujenga na vyumba na kujenga matundu zaidi ya vyoo, na nadhani kwa kuanzia nitakiwa tujenge angalau matundu 20 ya vyoo ya kuanzia. Kwa hiyo ni pata kabisa commitment kutoka kwako kwa sasa hivi ili tukileta hizo shilingi milioni 50 changanya na fedha mapato ya ndani ya halmashauri kwa ajili ya kuboresha shule hii. Swala la uzio litakuja baadaye tu. Kamilishe kwanza ukarabati wa majengo na kujenga vyoo vya kutosha, alafu tutakuja swala hili la kuweka uzio katika shule hii. Haya mkurugenzi.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, tayari tulikuwa tumesha commit milioni 50 kwa ajili ya shule hii na iko kwenye budget. Kwa hizo tutaleta hizo fedha moja kwa moja.
Okay. Kwa hiyo milioni 50 jumuisha 50, serikali inaleta jumla shilingi milioni 100 ili kuboresha shule hii.
Maana shida ya vyoo tena itakuwa.
Na mapato ya ndani pia halmashauri ni fedha za serikali. Kwa hiyo serikali kwa ujumla wake inaleta shilingi milioni 50 ambao mchangano wake kama nilivyosema milioni 50 kutoka serikali kuu na milioni 50 kutoka mapato ya ndani ya halmashauri. Cha msingi ni kusimamia kwa karibu fedha hizo ili zifanye kazi nzuri, na tutakapokuja huku tuone kweli shule hii iwe imebadilika, imekuwa shule nzuri na ina wanafunzi wengi
640.
wanafunzi 1640. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba tuna jenga mazingira mazuri katika shule hii. Labda niseme serikali inatumia fedha nyingi sana. Serikali ya awamu ya 5 inaongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli inatoa fedha nyingi sana kwa ajili ya sekta ya elimu. Mojawapo ni kutoa fedha kwa ajili ya elimu bila malipo, ambapo kwa mfano kwa mwaka huu wa fedha zimetengwa jumla ya shilingi bilioni 298, bilioni 298 kwa mwaka wa fedha 2020 2021 kwa ajili ya kutoa elimu bila malipo, na pia ambao ukipiga ni zaidi ya shilingi bilioni 24, wastani wa shilingi zaidi ya shilingi bilioni 24 kila mwezi. Lakini natoa fedha nyingi sana kwa ajili ya ukarabati na wa shule mbalimbali, ikiwepo ukarabati wa shule kongwe za sekondari, lakini pia kujenga madarasa katika shule za msingi na sekondari, mabweni, mabwalo, maabara pamoja na kununua vifaa vya maabara. Kwa hiyo jitihada hizo za serikali lazima ziende sambamba na kuongezeka kiwango cha ufaulu katika shule zetu, shule za msingi na shule za sekondari. Kwa hiyo wote wanaohusika katika elimu kuanzia ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, halmashauri, tunaongeza kiwango cha ufaulu, na kiwango kweli kimeendelea kuongezeka toka serikali ya awamu ya 5 ingie madarakani. Kiwango cha ufaulu katika mitihani ya darasa la 7, kiwango cha ufaulu katika mitihani ya darasa ya kumaliza kidato cha 4 na kidato cha 6, Kwa hiyo tuendelee kusimamia kwa karibu sana ili kuweza kuongeza kiwango cha ufaulu.